Kwa hivyo twaomba msamaha pia kwa mashehe wetu. Sheikh Badru ni mtu wangu wa karibu. Hivi juzi tu tulikuwa ofisini pamoja tukishauriana mambo mengi. Sheikh Obo, inshallah una lolote? Huyu bwana nimempata hapa njiani nikamwambia Alakh Abu Shuraim ameniambia aenda pale mahali kuangalia, lakini mimi nimepita mwenyewe hapa asubuhi na nikaona ile kazi inayofanyika. Nikamwambia Sheikh Obo, njoo kidogo uwe na maoni yako kuhusu kazi ambayo hii inaendelea na Mombasa mjini unaonaje kwa sasa hivi?
Na kulingana na mashekhe namna walivyosema, ni maneno ambayo kwamba yalitoka kwenye vifua vyao baada ya kuona hali nzito ambayo kwamba imeweza kufanywa mbele ya madrasa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Naam, ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama unavyoona tumerudi tena hapa Madrasatul Huda Alislamia, na tumerudi hapa na waziri wetu Dr. Mbarali pamoja na Sheikh Muhammad Obo huyo hapa. Tumerudi hapa kwa ishu ile ile ya jana au kuitikiwa kilio kile cha jana cha mashehe wetu, na napenda niwaombee msamaha mashehe wetu kina Ustadh Badru, kina Sheikh Ahmad Muhsin, niwaombee msamaha kwa waziri wetu ya kwa jana tulikuwa wakali kwa vile hali ilikuwa ni mbaya sana hapa. Basi tutamsikia waziri wetu atatuambia nini kuhusu suala hili na katika kuijibu ile sauti ya jana inshallah.
Kwanza Alakh Abu Shuraim na watazamaji wetu wa Mombasa wa channel hii ya Abu Shuraim, nakupa pongezi, unafanya kazi nzuri sana kwa jamii na kuelimisha jamii mambo mbalimbali yanayohusiana na Mombasa County. Kweli jana kulikuwa na press hapa na nikaona mashehe wetu wamekuwa wakali sana kuhusu takataka hizi ambazo kwamba zilikuwa ziko katika hii meeting point ya hapa Madrasatul Huda. Mimi nimeishi katika mtaa kama huu na si ghalabia kwamba ulikuwa unaweza kuziona takataka kama hizi, lakini ni matokeo ambayo kwamba hatukuyatarajia. Labda kulikuwa kuna misunderstanding somewhere ambazo kwamba zimetokea mpaka takataka kama hizi kwa mahala kama hapa. Lakini twasema baada ile ya press ambayo kwamba ilifanywa jana, ni mmoja mimi ambao kwamba ilinihurt sana kuona mashehe kama wale wamekasirika kiasi ya kwamba makasiriko yao mpaka kusukumiziwa Mwenyezi Mungu achukue hatua afanye nini. Sasa ala kulli hal, mimi nasema kama waziri wa education, wala sikubaliani nalo kwamba mahali ambapo kwamba kuna kanisa, kuna msikiti, kuna madarasa mahali, kuna shule mahali, kuwe kuna ni mahali ambapo kwamba panawekwa takataka. Lakini taka tuelewe, Mombasa County imekuwa congested sana. Mahali kupata mahali kuweka takataka imekuwa ni uzito sana.